Ujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana kwa wakati huu. Niko katika kaunti ya Mombasa na kulingana na hotuba ya rais vile amesema siku ya leo, ameweza kuongeza tena muda mwingine mrefu sana, ambapo tunaweza kuona ameongeza siku zingine 21. Hebu tuweze kuwauliza na tuweze kujua wakazi wa Mombasa kulingana na hotuba ya rais wanaichukulia aje. Hebu karibu karibu sana jiunge na sisi. Huyu amekataa kulingana na lockdown na curfew, ameshikwa na hasira, hataki kuongea na sisi, lakini hebu tusikie mwingine atasema nini. Habari yako?
Mzuri sana.
Hebu tueleze unaona. Boss, karibu karibu uweze kuongea na Ugly TV, watazamaji wetu waweze kusikia. Unaweza onaje katika hii mambo ya lockdown? Lockdown iendelewe ama ipunguzwe kidogo?
Hii ni TV iko live.
Eh, TV iko live. Karibu.
Channel gani?
Ugly TV, Ugly TV.
Hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Karibu sana. Amefurahi mpenzi mtazamaji, tunaweza kuongea naye kwa muda mfupi ulio sasa.
Halo, Johnny.
Eh.
Unaniona kwa TV? Washa TV sasa hivi niko kwa TV, niko kwa TV live. Unaniona? Unaniona? Niko kwa TV niliwaambia. Mimi sasa niko famous. Mnaniona kwa TV? Ah, niangalieni, niangalieni.
Ameweza kufurahi sana kuongea na Ugly TV.
Aha.
Mambo ya lockdown na curfew iweze kuextendiwa ama vipi? Unaona inakuchukulia vipi? Imekuwa affect katika njia gani?
Oh, kwangu mimi kama mkaazi wa Nyali ningependa kusisitiza kwamba serikali iweze kuongeza ile siku za lockdown ndio tuweze kucontrol at least hii issue ya corona iweze kukamilishwa. Kulingana na mimi, hii kufungwa na kufungwa kwa barabara, kuwepo kwa curfew na lockdown inasaidia sana ili janga la corona at least tutaweza kulifight mpaka mwisho.
Niko na kuuliza tu mmoja wa maswali mmoja wapo. Wewe unaona vipi hii lockdown iendelee kuwekwa ama ipunguzwe? Unaona vipi? Hebu tuambie kama wewe mkaaji wa Bombolulu hapa Vietnam.
Lockdown. Lockdown gani? Mimi hata hiyo story ya lockdown sitaki kusikia kabisa. Unaona venye nimekonda? Kitambo unaona hii nguo venye nimevaa. Kitambo hii nguo nikivaa ilikuwa iko hivi. Tangu lockdown ianze, angalia, sina hata kitambi, eh? Lockdown ya nini?
Hebu tueleze ni kwa nini sasa kitambi imetoka? Kwa nini kitambi imetoka? Na mimi naona unatembea vizuri, unakula vizuri, unatembea na mahindi, imekuwa nini?
Hakuna. Angalia, hii ni mahindi, hii mahindi kitambo hii mahindi ilikuwa ni shilingi 5. Hii nimeinunua 20 bob sasa hii. Kitambo maisha ilikuwa nzuri. Pesa iko. Hata ninanyongwa na mahindi, angalia, stress tupu, mahindi inaninyonga. Kitambo pesa ilikuwa iko. Mimi historia ya lockdown hata sitaki kusikia kabisa. Sitaki kusikia story. Kama ni kukufa wacha tukufe. Eh? Heri nikufe na corona kuliko kukufa njaa. Unajua chakula ndo muhimu. Sasa hakuna chakula, unaniambia story ya lockdown. Ni story mimi sitaki kusikia. Eh?
Mpenzi mtazamaji, hapa ni Ugly TV na huyu mwenzetu wako katika kaunti ya Mombasa, na tumeweza kuongea naye kuhusu hii mambo ya lockdown iongezwe ama isiongezwe, lakini amesema ya kwamba hata hii lockdown haimsaidii.
Isiongezwe kabisa hii lockdown. Sitaki hata hiyo, hata kusikuwe na lockdown. Serikali iwache sisi tuzunguke venye tunataka. Mimi sorry na lockdown sitaki kabisa.
Na tumeweza kuona ya kwamba katika kaunti hii ya Mombasa kuna msaada wa chakula ambapo gavana wa Mombasa Hassan Joho anapeana chakula katika maeneo mbalimbali. Wewe kama mkaaji wa Nyali umepata chakula hicho cha msaada? Hebu tueleze.
Yes, yes. Like currently, this issue of food, personally, some days back, like 3 days, I received a visitor kwa mlango wangu na akakuwa ananigawia rice, and it was, yeah, he was supplied some rice like 5 kgs, and I think they called it pojo. It was of low quality, like the rice, in fact, I think it's this one that they sell at 90 shillings, and I was like someone like me taking that, and no, but I felt it was like helping the community. The government is doing like it's had made a step forward by helping the people. You know, there are people somewhere that feel like they should receive that, and I like to appreciate the government for that, and they should continue like doing so to some people, like the people living in some rural areas down there in the streets, and they are in need. They are like their daily routine has been interrupted, and they should now get some support from the government. And with that, the government should help like it's doing so, and we'll go ahead.
Tunashukuru sana mpenzi mtazamaji, na kama vile umeweza kusikia katika mwenyeji wa eneo la Nyali ameweza kusema ya kwamba ndio msaada wa pojo umeweza kufika, lakini haupendezi kwake kwa matumizi yake ya nyumbani, kwa sababu anasema hiyo mchele ama pojo ni ya quality ya chini sana, kama wanavyosema waliosoma katika eneo hilo. Wanasema hiyo pojo ingeweza ipelekwe kama mahali kama Kibera kule, watu wa Kibera waendelee kuenjoy, lakini yeye kwa sasa hahitaji hiyo msaada. Njoo hapo tueleze mambo na chakula, Kupata chakula pojo ambapo nimeona Governor Joho supply of this food like pojo, unga, sabuni. Wewe umeweza kupata na imeweza kuridhisha vipi ama umeweza kupata kiasi gani?
Pojo. Pojo gani? Mimi wacha nikwambie kitu kimoja. Kuna watu walikuja kwangu, niliandikwa jina mara tatu. Ushaona?
Tatu ya?
Mara tatu. Sijui
Mpenzi mtazamaji, huyu aliandikwa jina mara tatu. Hebu tueleze.
Aje nitapatiwa chakula ya bure. Hiyo chakula sijaiona hivi hata na macho. Naona tu kwa social media mama akicomplain sijui huwa amepewa mchele local rice ambao sijui iko quality ya chini hizi kukula. Mimi hata ningepewa mchele imejazwa mchanga nitakula. Sina shida. Lakini chakula inapewa watu ambao hawastahili kupewa chakula. Watu kama mimi wenye hatuna kazi yetu ni hizi za kubambanya, ushaona? Hatupati hiyo chakula. So mimi chakula hata sijawahi kupata kusema ukweli.
Sasa wewe mambo na pojo, mambo na unga, sabuni, wewe hujaziona kulingana na wewe mwenyewe hujaziona. Wewe unasikia kwa TV ama unaziona wapi?
He, mi naona tu watu wanapewa kwa TV, hata sijui inapewa nani. Mimi hata hiyo story hata nili give up na mambo na pojo.
Na sasa kama utaweza kuipata, utaweza kuitumia vipi ama utaweza kutumia vipi kwa ama itaweza kukuridhisha kivipi kama utaweza kuipata?
Obvious. Chakula nikipata, mimi shida yangu si unajua ni chakula, maskini nikipata tu chakula basi mimi tumbo yangu inatulia, sina stress tena.
Sasa unahitaji ya kiasi gani wewe? Kibinafsi unahitaji kiasi gani ya pojo?
Mimi any yenye nitapatiwa nitashukuru, eh?
Sasa kivyako hujaipata kabisa, hujaipata.
Sijapata pojo yoyote mimi nakwambia, chakula yote mimi sijapata.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia katika kaunti ya Mombasa, hapa ni eneo la Vietnam, Bangladesh, ambapo inasemekana ya kwamba wakaaji wa eneo hii wajapata kabisa, lakini kama vile nilivyoongea na mkaaji wa Nyali pale mwanzo, aliweza kusema kwamba yeye anapata pojo, anapata nini, lakini it is of low qualities kulingana na kizungu yake vile alisomea Harvard University. Lakini huyu wa Vietnam hapa Kisimani anasema hajapata. Na hili swala la barakoa, umeweza kupata maybe msaada wa barakoa, barakoa kama vile nimeweza kuzipata katika taarifa ya gavana wa Mombasa, anasema ameweza kudistribute ama kupeleka zile barakoa katika wasiojiweza na pia wanaojiweza, kwa sababu yeye anasema ni gavana wa watu wote. Wewe katika hii swala la barakoa limeweza kukufikia vipi ama umelichukulia kwa vipi?
Personally, mimi mwenyewe barakoa zangu, like my mask, I buy them myself, but najua serikali, like our governor Joho, amejaribu na amesambaza, amewapa, like unapata kuna sehemu amesupply masks mingi mingi, like iwasaidia wale watu hawajiwezi kama county government. Ukiangalia like mimi hapa na prefer mask yangu naitumia vizuri sana and it's very helpful. It's important, like every citizen should have a mask, and this thing protects you. It's not even for like anyone, any other person's benefit. Like I myself, I protect myself from this, and that's how we as citizens should help fight the COVID-19 issue. And the government, the county government of Mombasa, it's trying. Like you see, even some places imeweka zile booths za ku sanitize, na we are doing good. So every citizen should try at least. Na kama wale hawajiwezi pia serikali yafai make sure zimewafikia.
Okay, na how about the quality of your mask? How is the quality of your mask?
Sasa hapo hivyo inategemea na mwenye mask. Like kama hizi zangu nimezinunua at 301, and even my family there, they are using this, but kuna zile zinauzwa 50 by napita barabarani nikiwa na drive pale naona wale mahawker wanajaribu kunisambazia zile, wanasema 50 50. Yeah, you can purchase that at least affordable price, and you should do that. Everyone, make sure you have a mask, at least protect yourself from this thing, and let's meet after this post corona thing. Like, be yourself, keep yourself.
Labda kuweza kumwambia mtazamaji wetu, unaweza zipata wapi zile maski zako ambazo unatuambia kwamba unanunua kwa shilingi 3,000 za Kenya? Zile maski zako wazipata wapi, wazinunua wapi ama waziimport wapi?
Sasa with me, like those are my private issues. I can't take you somewhere you can't afford. Like I do go to some my I have my own personal tailor who makes this for me, and I appreciate her work.
Okay.
And but how are local residents, they just go. In fact, hawkers on the way, ukipita stage unapata wamesimama, ukipita madukani na appreciate watu wameweka hizo barakoa. You should buy one. Hata kama ni ile ya renewable unaweza nunua leo uoshe uvae kesho tena sawa, lakini ukuwe na barakoa at least. Yeah, na
Sasa mtazamaji, kulingana na huyu mwenyeji wa Nyali anasema kwamba yeye ana wale wahusika wakuu ambao huwa wanamtengenezea mask au wanasona maski katika nyumba yake, anazivaa kule nyumbani kwake, lakini anasema wale wasiojiweza katika wakati huu wa lockdown na huu wakati wa curfew, kama serikali ya Mombasa itaweza kuangazia zaidi, iweze kuwachukulia katika zile price ambazo wanaweza afford kuzivaa. Na mask umeweza kupata?
Mask? Ya nini mask? Hii story ya corona mimi kwangu ni scam. Sijaisikia. Wewe umeshaona rafiki yako mwenye ako na corona? Ha? Umeshaipata rafiki yako hata mmoja mwenye ameshikwa na corona? Mimi sijaisikia mtu ako na corona. Nasikia tu kwa news, sijui imetangazwa 1000 people, 2000 people. Mwenye sijaiona. So mask ya nini? Eh? Haina haja kuvaa mask.
Sasa hata kulingana na wewe, hii mambo ya corona hujaiona vizuri na hujaielewa vizuri.
Mimi nakwambia hii story ya corona ni scam. Eh? Watu fungulie nchi. Mambo ya mask sijui nini mimi sitaki kujua. Eh? Pesa ya chakula yenyewe sina. Hii ya mask nitatoa wapi? Eh?
Sasa kufikia sasa corona ambao wameweza kuathiriwa na virusi vya corona ni zaidi ya watu ya 1,100, zaidi ya watu 1,100. Wewe umeweza kusikia maybe mmoja wenu ama umeweza kuona wapi ama umeweza kuona, umeweza kusikia wapi ama umeweza kuona mtu yoyote ambaye ameafektiwa na hii gonjwa la corona ama ni wewe mmoja wapo?
Mimi sijui story na corona, nasikia tu kwa news. Sijaiona mtu kwa nyumbani ameshikwa na corona. Eh? Ingekuwa corona inashika watu, mimi ndo ningekuwa wa kwanza kukufa. Sababu mimi ninachapa mzururo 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 na sijawahi kuvaa mask. Eh? Na
Hebu nikuulize, mask yenyewe ukipata utavaa wapi? Unavaa puani, shingoni?
mask ukinipatia bure. Mask ukinipatia bure nitaichukua na niende niuzie watu nipate pesa ya kukula, eh? Sina pesa ya kukula nivae mask ya nini? Eh?
Mtazamaji, haya ni maajabu mtazamaji ambayo unaweza kusikia hapa. Wewe, yeye anasema akipata maski ataenda auze apate pesa anunue chakula. Hai, maajabu haya wenyewe wanaishi katika kisimani Vietnam. Ni hayo tu kwa sasa. Jiunge na mimi wakati mwingine. Jina langu ni MC Ibrahim Safi. Kwa heri kwa sasa.